Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, baada ya kufanya siku kadhaa akiwa katika magonjwa matunzo huko mjini Ubelgiji, katika mji mkuu wa Brussels, Tshisekedi hapo jana ameshtumu mtangulizi wake Joseph Kabila aliyemgomboa madarakani kwa kuchochea mzozo wa usalama mdogo unaojiri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia muungano wa AFC, ambapo ukifahamu katika mizozo hiyo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vyafanya watu kadhaa kuyahama makazi yao na wengine kufariki katika wingi. Katika mahojiano na wenzetu wa Radio Top Congo kutoka huko Brussels, akiwa Brussels huko Belgiji ambako amekaa kwa siku chache kwa sababu za matibabu, Félix Antoine Tshisekedi, rais wa DR Congo, amesema kwamba alijaribu kuwasogelea wapinzani wake lakini hawataki, isipokuwa amezungumza yale ambayo yalikuwa maono yake mpinzani wake Adolphe Muzito, ya kwamba yalikuwa ni maneno yenye kuleta maono mazuri sana, kwa sababu alikuwa akizungumzia ukweli ya kwamba kunakuwa wale ambao wanajiingiza katika serikali ya Kongo ambapo hawako tayari kuona maendeleo ya nchi ya Kongo ikiendelea. Nikiripoti kwa niaba ya MWK TV, mimi Roger Sekorafari. Usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya MWK TV upate wa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya. Asante kwa muda wako.